Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo ni mara yao ya kwanza kuwa hapa? Nione mikono. Mmoja, mmoja tu, wengine walikuwepo. Leo tuna somo zuri sana ambalo linasema mwanamke alievuruga ibada. Mwanamke alievuruga ibada au aliyeharibu ibada. Umewahi kuwa katika ibada ambayo ni nzuri, alafu ghafla inaharibiwa, na anayeharibu anakuwa ni mwanamke. Mwanamke ambaye ameharibu ibada kabisa. Siku moja wakati rais wetu alipokuwa mahala fulani, kama sijakosea, kule Tanga, alikuwa ameenda katika ziara za kwake za kikazi. Basi ghafla kuna mama mmoja akaanza kupiga kelele, piga kelele kabisa, napiga kelele, anamwambia rais nisaidie, rais nisaidie. Wale mabodyguard wa rais wakamkamata kumzuia, lakini akaendelea kupiga kelele kabisa. Ghafla rais akasema mwacheni aje. Unafikiri hapo bodyguard wanaendelea kumzuia tena? Walimpeleka mpaka pale rais alipo, na akapewa microphone, akaambiwa yasema una shida gani? Yule mama akasimulia shida yake huku analia machozi kabisa. Baadaye rais akatoa oda tu akasema, fulani fulani fulani, shughulikieni hii kesi, na huyu mama mumpe ulinzi mpaka kesi yake itakapoisha. Sijui ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Na kwa taarifa yako, yule mama alikuwa ni Mkenya. Alikuwa ni Mkenya. Mkenya aliyeolewa Tanzania. Sijui alikuwa anamaanisha au alikuwa ana act, mimi sijui, lakini kilichonivutia ni kitendo cha rais kujali. Basi hicho ndio kimenigusa sana, kwamba katika watu wengi ambao walikuwa wanamzuia bado akamuona akasema mwacheni aje hapo. Kwangu ni kitendo ambacho kiligusa maisha yangu, kuonesha mtu anayejali. Ukiangalia levo ya yule mama na levo ya rais ni mbali sana, lakini bado akajali, japokuwa kwa dakika kadhaa ilibidi shughuli zisimame za kawaida asikilizwe. Kitabu cha Marko sura ya 5 ni kitabu ambacho kimenishangaza kidogo. Sura ya 5 kimenishangaza kidogo, kimenishangaza kwa sababu kimejaa vituko ambavyo Yesu alitendewa au alivitenda katika sura moja ya Biblia. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa kitabu cha Marko sura ya 5 kina habari ya Yesu aliyevuka mpaka akaenda nchi inayoitwa nchi ya Wagerasi. Huko akakutana na watu ambao walikuwa wamepagawa na pepo wakali sana. Waliposhuka tu kwenye kile chombo, yule mtu akamkimbilia Yesu na akaanza kukoroma kabisa, na anamuuliza, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Mungu? Na wakamtambua Yesu, akatoa wale pepo, yule mtu akawa ni mzima. Nilishangaa kuona tukio hili ya kwamba wanakijiji, watu wa eneo lile, badala ya kumfurahia Yesu na kumshangilia, wakamfukuza. Na wakajiuliza kwa nini walimfukuza? Walimfukuza Yesu kwa sababu waligundua kwamba wale pepo wabaya wote waliingia ndani ya nguruwe na kundi kubwa la nguruwe likaingia kwenye maji. Kwa hiyo kana kwamba wanasema ikiwa ujio wako umeharibu uchumi wetu, tukimwacha akaekae, sina watu watakufa wote. Hata hawaangalii kwamba kuna mtu alikuwa kichaa siku zote amepona, wao wanaangalia mali zao. Leo tunao watu ambao katika maisha yao wanathamini mali kuliko watu, wanathamini vitu kuliko utu. Kuna watu leo ambao wako tayari kutoa maisha ya wengine ili wapate pesa. Hawa watu wa namna hii hawawezi kumkaribisha Yesu katika nyumba zao, zaidi sana watamfukuza. Yesu alipoondoka, Biblia inasema wakati amefukuzwa akaamua kuondoka. Ngoja nikwambie, ukimfukuza Yesu usifikirie kwamba atalazimisha kukaa. Yesu ataondoka.
Ila ukimkaribisha ataingia. Haleluya. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Usisubirie Yesu akulazimishe, ila Yesu anabisha, Yesu anabembeleza. Tuliona jana Roho Mtakatifu katika sura ya hua au njiwa, ni mpole, ni mnyenyekevu. Alipofukuzwa Yesu akapanda kwenye chombo akaondoka. Na alipoondoka, Biblia inasema alipofika tu kule anapoenda sehemu nyingine, wakati anashuka kwenye chombo, watu wakamfuata. Lakini kuna mtu alimlaki Yesu. Alikuwa ni mtu wa cheo cha juu. Huyu mtu alipomwona Yesu akamwambia Yesu, twende, nina shida nyumbani, nina mgonjwa yuko nyumbani, tafadhali sana twende. Na Yesu namshangaa, hasemi hapana, akasema sawa, twende. Hapa ndipo nataka umwelewe Yesu. Yesu ukimuomba anasikia. Haleluya. Ila shetani anataka kutuonyesha kwamba Yesu ukimwomba hasikii. Unajua, ndio maana Biblia imejaa story chafu za watu tunaowaita watakatifu. Biblia imerekodi mpaka stori zao chafu mbaya. Maana yake ni ili wewe uliyeko hapa mchafu na mbaya uende na tumaini ukijua Yesu ana uwezo wa kukuosha. Haleluya. Niwaulizeni swali, ni mtu gani kwenye Biblia ambaye ukimuona unaadmire maisha yake, unasema huyu alikuwa yuko vizuri? Nipe mfano mmoja, nyosha tu mkono nitajie, inaruhusiwa. Sio ukasema Yesu, maana Yesu ni Mungu. David, tuliongea maneno yake hapa yalivyo mabaya, mpaka akachukua mke wa mwenzake. Yaani acha tu. Enoch, watu wengi wanafikiri Enoch alikuwa yuko vizuri. Ngoja niwaambie, kasome story ya Enoch vizuri. Anasema alipomzaa fulani Enoch akaendelea kutembea na Mungu. Ina maana hapo nyuma Yusufu, yule Biblia yule Yusufu au umeahirisha? Si Yusufu huyu aliyetoka aliyekuwa Misri? Hivi yule mnamwona kwenye kundi la watu wazuri yule eh? Mtu gani ambaye alichukua kikombe akaficha kwenye mfuko wa mwingine? Jamani, jamani. Hebu ni nani ambaye mnasema huyu? Ruth na Naomi. Sasa nikwambie, yule mama yule, huyu mama mkubwa huyo ndiye alimfundisha yule dada aoge vizuri, apulize marashi vizuri, anukie, aende kulala kwenye miguu ya mzee wa watu usiku. Hebu niambieni, yupi mnasema huyu? Hebu nione. Abraham alitembea na house wake. Hey, yupi? Ayubu. Ayubu kwenye listi mnamweka yeye. Hamjasoma mwenyewe anasema mambo yale nayoyaogopa ndio yamenipata. Ina maana kila siku alikuwa anawaza watoto wangu watakufa. Jamani, ng'ombe zitaisha. Maana mambo aliyokuwa anayaogopa ndio alifanya nini? Akaisha. Hivi nikipata majibu itakuwaje? Mambo aliyokuwa anaogopa yakampata. Ayubu nikwambie, alifikia kiwango mpaka alimlaumu Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Ayubu, kama unajidai wewe una akili, jifunge kiuno ujibu maswali yangu ili nijue wewe ni mwanamume. Ayubu akajifunga kiuno. Mungu akamuuliza, wewe unaweza kumtoa mamba kwa ndoano? Akasema hapana. Wakati natengeneza misingi ya dunia, nani alikuwa ananishikia hizo kamba za kupimia? Anasema sijui. Akaambiwa funga mdomo wako. Sikia majibu ya Ayubu. Anasema nilikuwa nasikia habari zako wewe Mungu, nilikuwa sikuelewi, ila nimekuja kukuona na tubu kwenye majibu. Kwenye listi hawezi kuingia. Nipe mwingine. Hey, huyu wa mwisho sasa amemtajia Abigaili. Abigaili.
Ngoja nipe maneno ya Abigaili alafu tumalizie hapa. Nikwambie maneno ya Abigaili. Siku ile Daudi ameondoka na hasira zote, anasema nakwenda kumuua Nabali. Unakumbuka eh? Kuna mfanyakazi mmoja alimsimulia Abigaili, akamwambia kuna mtu alikusaidia kulinda kondoo, na huyo mtu ametuma wafanyakazi wake tuwapatie angalau nyama kidogo na mkate. Mzee amekataa, na huyo mtu anakuja na hasira, anakuja kuua huyu mzee. Yule Abigaili akachukua, akatengeneza chakula vizuri, akatengeneza juisi, akatengeneza na nyama, akatengeneza na zabibu nzuri zilizokavu, akatengeneza vizuri, akatokeza, akawa amependeza, akakutana na Daudi. Sasa unisikilize dada yangu, kuna lugha zinatumika kwa wafalme ambao haiwezekani kuzitaja kwa sababu umemkosea heshima mfalme. Na kwa mfano, Biblia hutakuta popote inakwambia mfalme akalala usingizi, ila inakwambia mfalme akaingia ili kujifunika miguu. Huwezi kusema mfalme analala. Mfalme akiingia kwenye hiyo nyumba, hiyo nyumba, tunafahamu nyumba ambayo watu wote wanaijua. Eh? Huwezi kurekodi ukaandika naye mfalme akaenda
Msalani.
Unaandika tu kwamba mfalme akaenda kujisitiri. Basi sasa sikia maneno ya Daudi sasa. Daudi alipokutana na Abigaili, sikia maneno yake, akamwambia yule mume wako ni mpumbavu sana, na nilikuwa nakwenda kumuua leo, lakini wewe umepata kibali machoni. Umeelewa maana kupata kibali machoni pa mwanaume? Na baada ya pale alipomaliza yule mzee alipokufa, nani alimwambia Daudi mzee amekufa ukachukua yule mwanamke? Ina maana kila siku alikuwa anawinda anaulizia huyo mzee hajafa, bado. Tuishie hapo. Wa mwisho, yaani kuna ambaye mnamjua kabisa yuko vizuri kabisa. Danieli. Danieli kweli mnamtaja Danieli? Niwaambie maneno ya Danieli. Mna habari kwamba Danieli alifanya maombi ya kufunga siku 21. Tuko sawa? Na siku ile ile ameomba, majibu yamefanya nini?
Yakatokea.
Akaendelea kuomba, kumbe majibu alishatoka. Hata majibu yametoka Danieli. Umewahi kuona mtu anayeombea ombi ambalo limejibiwa jana anaombea leo?
Wewe.
Niliwaambia msimtaje Yesu kwa sababu katika wote aliye kamili ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Hakuonekana kosa hata moja peke yake. Sikiliza. Kwa nini Biblia imejaza stori za watu kama hawa na uchafu wao na madhaifu yao? Ni kukutia moyo wewe ili usikate tamaa katika safari. Useme hata kama niko hivi, ikiwa Daudi alishinda na mimi nitashinda, ikiwa Yusufu alishinda na mimi nitashinda. Ujipe moyo, maana ushindi ni hakika, na yaweza mambo mangapi? Yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Yesu anashuka taratibu, anayemkimbilia ni kiongozi mkubwa. Anasema mtoto wangu anaumwa, na Yesu anakubali, anakwenda. Hii inakupa taarifa, Yesu yuko tayari kusikia maombi yako. Ukipiga magoti kuomba, usianze kuwa na mawazo ya kwamba mimi ni mwenye dhambi sana, huenda hata nisikia. Kama alimsikia Abraham, atakusikia na wewe. Kama alimsikia Daudi, atakusikia na wewe. Kama alimsikia Rahabu kahaba, chakudoa, malaya, mwanamke ambaye ukimwona anaongea na mume wako mtagombana hata kama hujui anaongea nini, naye aliokolewa. Hata wewe unaweza kuokolewa. Haleluya, haleluya. Ni Bwana akanyenyekea, ni kiongozi mkubwa lakini ananyenyekea. Ananyenyekea kwa Yesu. Unajua leo tunamuona Yesu katika sura nzuri kwa sababu sisi tumejua Yesu ni Masihi, tumejua Yesu ni Bwana, tumeelewa. Lakini wakati wa Yesu waliokuwa wanajua Yesu ni Bwana na Mwokozi ni watu wachache sana. Na Yesu angelitokea wakati ule, hata wewe ungemuona ukakuta mtoto wako anamfuata Yesu, ungemtafuta yule mtoto umtandike, maana Yesu alikuwa hana mvuto wowote wa kufuatwa wa kisiasa wa nguvu. Kwa taarifa yako, Yesu alikuwa anamiliki kanzu moja ambayo ina maana anafua usiku ili asubuhi ikikauka avae. Mtu wa namna hiyo anakuambia ni mfalme, unamkubali?
Kwa taarifa yako, Yesu alikuwa na sandals aina moja, na ile kanzu ya Yesu kama ulikuwa hujui, ni kanzu ambayo alishonewa na mama yake, na ilikuwa ni kanzu ambayo Yesu akikua na yenyewe inakuwa. Wewe ukivaa nguo mara moja umechoka, unataka nyingine. Najua unaweza ukanitazama ukasema wewe mchungaji wewe, imeandikwa wapi hiyo? Hivi inawezekana nguo ikakua? Nenda ukasome vizuri Biblia. Yesu anawaambia, Mungu anawaambia Waisraeli kwenye kitabu cha Zaburi, anawaambia hivi, ninyi mlipotoka Misri hakuna kiatu kilichochakaa wala nguo iliyochakaa, na aliwatunza miaka yote 40. Inamaanisha nini? Kama ulitoka Misri ulikuwa unavaa namba 4, alafu ukaenda ukakuwa ile miaka 40 ukafikia unavaa namba 7, kiatu chako kinakuwa kwa jinsi miaka yako inavyokuwa. Kama umenielewa nipigie mkono. Kama hujanielewa sema rudia. Ikiwa walitoka Misri, ukiwa ni kwa sababu walikaa miaka mingapi jangwani? Kama alitoka Misri ana miaka 15, kiatu cha kawaida cha mtoto wa miaka 15 namba ngapi? Ha? Roughly namba 5. Wamama nadhani wanajua zaidi. 5 eh? Aya, tukubaliane na hiyo 5 hiyo. Kama ametoka na miaka 10 na mingapi? 15, na akafika kule ni 40 years, ina maana atakuwa na miaka mingapi kule? Eh? Kwa hiyo kiatu chake ambacho alitoka nacho Misri ni kile kile, kinaongezeka. Kinaongezeka. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu walikuwa hawana mafundi wa viatu kule jangwani, wangepata wapi? Haleluya. Kwa Yesu hakuwa mtu wa kuvutia wala. Biblia inasema alikuwa hana umbo la kuvutia. Anasema walipomwona mnyenyekevu walimdharau. Lakini kuna mtu mmoja ni kiongozi wa serikali, yeye alimuona Yesu na kanzu yake moja, amezoea anamuona na hii kanzu kila siku na viatu kila siku, lakini alipomuona akasema, pamoja na kwamba yuko hivi, huyu sio mtu wa kawaida. Akamwendea akamwambia, Bwana, ninakuomba twende nyumbani kwangu, nina mgonjwa, ukamguse tu, twende. Yesu akasema nimekubali. Kuna watu walimfuata Yesu, Biblia inasema walikuwa ni wengi sana. Na utaniuliza mchungaji, walikuwa wanakwenda wapi? Kuna watu ambao walisikia tu Yesu anafufua wafu, Yesu anaponya. Waliposikia kuna mazungumzo ya kwamba anakwenda kuponya, nao wanasema ngoja twende tukafanya nini? Tukaone. Nao wamejaa, wanatembea, Yesu anaongea, na wakati huo sipati picha, naongea kwa jinsi ya kibinadamu tu. Namuona Petro akiwa pembeni, namuona Mathayo yuko hapa, namuona Yuda yuko serious na hii biashara. Maana wakati huo wao wanafurahia wakiona Yesu anapendwa na watu, wanafuata nyuma. Na namuona Petro, ukisogea karibu na Yesu, Petro ndiye bodyguard anakuambia, rudi nyuma, usimguse mwalimu. Huwezi kusogea Petro akiwepo, maana upanga uko nje nje, anaweza akautoa saa yoyote. Namuona Yuda akiwa bize kuangalia watu ambao anawaona wana pesa kidogo ili wachangie huduma hii, maana yuko yeye shida yake ni pesa. Anawahi tu anamwambia, umeona tunavyotembea na mwalimu namna hii? Mwalimu hajala, hilo ni kwa sababu amejitoa sana katika hii huduma, mchango kidogo kwa ajili ya huduma hii. Yuda yuko bize kuangalia watu wenye uwezo na anatembea Yesu, lakini kwa mbali sana, kwa mbali yuko mwanamke mmoja. Biblia imemtaja kwa sifa zifuatazo. Naomba msomaji afungue sura ya 5 ya kitabu cha Marko, msikie sifa za huyu mama ambazo hata mimi zilinishangaza sana. Naomba usome fungu la 21 hadi fungu la 26. Marko 5, samahani. Marko 5.
21. Marko 5:21 inasema Biblia, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu
Ndio. Waliokusanyika ni watu wachache, Wengi sana.
wengi.
Ehe.
Naye alikuwa kando ya bahari.
Alikuwa kando ya bahari.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
Jamani, ukisikia mkuu wa sinagogi unajua ni mzee wa kanisa alafu wa kwanza. Umeelewa? Tumeelewana lakini sio mtu mdogo huyo. Ehe, endelea.
Jina lake Yairo.
Yairo.
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake,
Unamuona mzee wa kanisa wa kwako wa kwanza anampigia magoti mtu ambaye anavaa nguo ambayo anafua usiku ikauka asubuhi afanye nini? Ambaye unakuta mzee wako wa kanisa wa kwanza amempigia, unaweza kumwambia mzee, zinakutosha kweli? Huyu ambaye hata sehemu ya kulala hana. Endelea.
Akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Ndio. Naam. Ndio.
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa.
Wakimsonga songa. Endelea, endelea.
25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ila hali ilizidi kuwa mbaya. Achia, naomba unisikilize. Katika hili grupu hili kundi la mkutano, kuna mwanamama yuko hapo amekuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 10 na ngapi? 12. Na anakuambia huyu mama sio kwamba alikuwa tu amekaakaa, alikuwa anakwenda kwa matabibu wengi. Akienda kwa huyu anaambiwa hapana, usiwe na wasiwasi, nitakupa dawa. Na unajua waganga wengi, hakuna mganga ambaye anakuambia siwezi kutibu. Kila mganga ukienda anakuambia tatizo hili dogo. Anapewa dawa, anakuta bado. Anaenda kwa mtu mwingine, anamwambia umehangaika, kuna mganga mwingine namfahamu. Yuko wapi huyu? Huyu anapatikana huko kwa Wakamba, kule kwa Wakamba juu kabisa. Watu wote walioenda kwa huyu mganga walipata matibabu na walipona, na pesa yake ni kidogo sana tu, na unachukua na kwenda mpaka pale tena, anapewa dawa, akiondoka hakuna. Anakuja kwa mwingine, anambia kuna mwingine tena, huyu ni wa wapi? Huyu yuko Mahindi, twende. Anaenda. Biblia inasema ilifikia kiwango huyu mama akaanza kuuza vitu vyake. Anauza kitu kimoja kimoja, anauza hiki, anauza, anauza, anauza. Sijawahi kuona mganga wa kienyeji yoyote ambaye ameitisha sukuma wiki. Labda huku Kenya wapo ambaye anakuambia huko ndio wapo, ukileta sukuma wiki umeisha. Wote wanaitisha mbuzi, kuku, ng'ombe, kondoo, na kuku mpaka wanasema na rangi, na wanachinja. Sijawahi kuona. Wote ni hivyo hivyo. Wote, wote, wote. Tanzania kuna mtindo umeibuka sasa hivi, unakuta unatumiwa message inaingia kwenye simu. Ikiingia unakuta mtu anaelezea anasema, mwambie babu ninamshukuru sana, ile dawa yake imefanya kazi, maana biashara sasa hivi inakwenda vizuri sana, wateja ni wengi. Alafu baadaye ukimwambia huyo mtu simjui huyo babu, anakwambia oh, samahani, nimekosea namba. Hajakosea, ana sababu. Ili nawe mwambie na mimi na shida yangu, unaweza kunisaidia nifahamu huyo babu? Tayari anakuunganisha na huyo babu, lakini matapeli. Na wako makundi mawili, naomba unisikilize. Kuna kundi la kwanza ambao wanadanganya wapate pesa. Kuna kundi la pili ni kweli kabisa wanatumia nguvu za giza. Usije ukajaribu hawa watu kuwaendea, watakuharibu. Naomba unisikilize vizuri, nitakusaidia. Ni rahisi kwenda kwao, lakini uchafu ambao watakupaka kuutoa ni kazi, na wanajua hivyo.
Ndio maana watoto wa Mungu wote tunawaambia msikubali kwenda kwa watu wa namna hii. Wakati nachunga Dar es Salaam, mtaa unaitwa Kitunda huko, kuna muumini wetu mmoja alizidiwa kabisa, mambo hayaendi, maombi yamefanyika, akaamua kwenda kwa mganga, na alienda eneo linaitwa Buguruni, hao ndugu zangu wanalifahamu. Kafika Buguruni kwa mganga, wamepanga foleni hapo, panga foleni, ila amefika tu kwa yule mganga zamu yake, mganga akamtambua kwamba huyu ni nani, na akamwambia, na wewe umekuja hapa? Akamwambia, kwa nini? Wewe nakufahamu na nimeshangaa muda wote nilikuwa naangalia hapa, network yangu haikamati vizuri, kumbe uko hapa. Ondoka. Anasema pasta, nikaondoka nikasema kumbe Mungu anakuwa nasi maeneo yote. Nikamwambia usiende tena. Huyu mwanamke ambaye nakwambia habari zake, huyu alienda kwa waganga wote na mali zikaisha kabisa, kuisha kabisa. Na ukichunguza utagundua kwamba hata marafiki zake walimkimbia. Unasema pasta, unamaanisha? Namaanisha hivi, marafiki wengi wanaokupenda wewe wanakupenda kwa sababu una pesa. Siku ukiwa umeishiwa, wanajua kazi ulifukuzwa, huna chochote, wale ambao watabaki na wewe ndio marafiki wa ukweli. Wengine wote wakati huna kitu, ukiwapigia simu hawezi kupokea, hata kutuma text hawajibu, maana walikuwa ni marafiki wanyonyaji, wanataka wapate vitu kutoka kwako. Huyu mama alikosa rafiki kabisa, lakini kuna mtu ambaye hata mimi simfahamu, Biblia haijamtaja, aliwahi kwenda kwa huyu mama akamwambia, Yesu anaponya vipofu, Yesu ameponya wenye ukoma, Yesu amesaidia watu. Na huyu ni rafiki wa kweli, anamwambia rafiki yangu, ikitokea siku moja ukakutana na Yesu, ugonjwa wako utakuwa umekwisha. Huyu mama kila siku anawaza, lini nitamuona Yesu? Lini nitamkuta Yesu? Wapi nitamuona? Akiwa ametulia, ghafla anakuta umati wa watu wanaenda pembezoni mwa bahari, anaambiwa Yesu yuko pale. Sheria ya Musa inamkataza kwa sababu anatokwa na damu asisogelee watu, maana kwa mujibu wa Torati akimgusa mtu yule mtu naye anakuwa najisi. Kwa hiyo amejifunika nguo, anahakikisha watu hawamtambui, maana watu wakimtambua watampigia kelele, viongozi wa dini watampigia kelele wakimwambia wewe unachafua watu. Akajifunga nguo, akajifunga na uso, wasimtambue yeye ni nani. Anajaribu kupenya, akifika hapa anaenda kwa wasiwasi, maana huenda mzee wa sinagogi atamuona, na ameshamuona Yairo yuko pale. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo akimuona itakuwa ni shida. Anapenya, akakuta tena Yesu anaondoka, anaenda kwa Yairo. Yule mama moyoni mwake anasema, ninajua siwezi kuonana na Yesu uso kwa uso, lakini ninachotamani niguse tu vazi lake, inatosha. Niliwaambia ndugu zangu, haitakiwi imani kubwa. Saizi ya punje ya sukuma wiki inatosha kuleta mabadiliko katika maisha yako. Usije ukaona siku hizi unakuta hata wachungaji, unakuta wahubiri wanataka waonekane wao kwamba ndio wana imani special, kana kwamba wewe huna, wanataka wewe uwe tu unawategemea wao. Hapana, nataka nikupe habari njema, sisi wote mbele za Mungu ni kitu kimoja. Ukienda kwa imani, Mungu atakugusa. Kile kitabu cha maombi yaliyojibiwa nilikiandika kwa makusudi kuwaonesha watu mbinu ambazo wewe ukizijua unajibiwa sawa na mtu mwingine yeyote. Huna haja ya mtu mwingine kukuunganisha. Yesu atosha. Akapenya yule mama na imani yake, penya, akafika mahali unajua ukipanga kitu lazima kinatokea. Ukiwa umeamua jambo hili linatokea, linatokea. Akapenya, akapangua mtu wa kwanza, akapita, akasema yes, Yesu yuko mbali na yule mwingine, akamweka pembeni. Yesu yuko mbali gani? Akasogea, akakuta amemkaribia mpaka hapa, yuko karibu kabisa, anajaribu kumsogelea Yesu, anakuta kuna mtu anamzuia. Akapenya chini ya miguu ya mtu mmoja ambaye simjui ni nani, akapenyeza, akafika kwenye upindo wa vazi, Akagusa, alipogusa akasikia damu imekata, akatulia pale pale alipo. Alipotulia akashangaa Yesu amesimama. Mama akaanza kuogopa sasa. Mbona tena amesimama? Nilipomgusa labda au nimevuta ile nguo mpaka akasikia. Sasa nilikuwa na mpango wa kujificha hata watu wasijue nini kinachoendelea. Ametulia. Yesu akasema, nani amenigusa? Kumbe hata nilivyomgusa alisikia, lakini aliyehitaji kumwokoa huyu mama asijulikane ni Petro. Na Petro hata alikuwa hajui kwamba anamuokoa huyu mama, maana Petro akawahi akamwambia, mwalimu, nakushangaa sana, wewe unasema ati kuna mtu amekugusa? Mkutano wote huu kuguswa ni kawaida, watu ni wengi sana, watu wanasukumizana hivi, unasema umeguswa, kana kwamba anamwambia mwalimu, usipoteze muda, twende tuwahi kuokoa mtoto. Hapa kuguswa ni kawaida, watu ni wengi. Yesu akamwambia Petro, Kefa, siongelee habari ya kuguswa kwa namna ya mtu kukugusa namna ya nilikuwa nimejaza nguvu ya kwenda kuponya mtu, kuna mtu ameipunguza. Haleluya, haleluya. Una habari hata kama siku hiyo muujiza ulikuwa haukupangwa kwa wa kwako, unaweza ukatoboa zile nguvu za Yesu ukapona wewe. Na Yesu hakuwa na mpango na yule mama. Yesu anaeleza, anasema, usidhani kwamba naongelea mtu amenigusa kawaida. Hapana, nilikuwa nimejaza nguvu za kutosha, maana najua uko nakwenda, naweza nikafika nikakuta yule mtoto amekufa. Kwa hiyo nguvu zinatosha mpaka kufufua mtu. Kuna mtu amepunguza nguvu zangu, ni nani? Akageuka yule mama, anatetemeka, anatetemeka, anaogopa, anasema, mwalimu, ni mimi, ni mimi. Ngoja nikwambie tabia ya Yesu. Yesu akikuona unatetemeka, anakutia moyo. Haleluya! Hiyo ndio tabia ya Yesu. Yesu akikuona unaogopa kwa sababu ya dhambi zako, unaogopa hata kumsogelea, unasema dhambi zangu ni nyingi, jana tu nimefanya dhambi, hivi hivi nitaendaje nipige magoti mbele zake ili nimuombe, nimwambie shida zangu? Nataka nikwambie rafiki yangu, wakati umepiga magoti pale chini unatetemeka, unaambia Yesu, hata kuomba siwezi, nitaanzaje kuomba? Sauti ya Yesu itakuongelesha ndani, itakwambia mwanangu, usiogope, ninajua udhaifu wako, niko tayari kukusaidia. Mama anatetemeka, anaogopa kwamba sasa itakuwaje. Yesu anamtazama kwa macho ya huruma na anatumia neno zuri sana, anamwambia binti yangu, binti yangu, binti yangu. Hebu endelea kusoma ndugu yangu pale iliposalia. Hebu soma, kuna maneno nayatafuta hapo mazuri, muone Yesu alivyo mzuri. Sikia.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Alisema, Haleluya. Endelea.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, Zimemtoka.
Nguvu imefanya nini? Umeona eh? Nguvu zilikuwepo zikamtoka eh?
Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Akasemaje? Nani aliyenigusa mavazi yangu eh?
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Ndio. Ndio.
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka,
Aha, alikuwa na vitu vingapi? Alikuwa na hofu na anatetemeka ehe.
akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote
Ndio. Akamwambia kweli kwamba mzee, usinione hapa, nina miaka 12 natokwa na damu.
yote.
Nyumbani kwangu nimeuza mpaka kitanda, marafiki wote wamenikimbia. Habari zako nilizisikia, nilipozisikia nikasema nitakuja niguse angalau ni vazi. Yesu akasema
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
binti, Haleluya. Binti, Imani yako imefanya nini? Imekuwa binti. Binti. Nataka nikwambie leo uliyeko hapa, ambaye leo umekuja nisikilize. Kama una shida yoyote, iwe ni dhambi ambayo umeshindwa kuiacha kwa muda mrefu, iwe ni addiction yoyote umeshindwa kuiacha, iwe ni ugonjwa wa muda mrefu, leo hili somo limekuja kwa ajili yako. Hapa tulipo kuna nguvu ya Mungu iko hapa. Msiache hii nguvu iende bure. Usikubali. Mengine nayokuambia hapa nataka uyathibitishe mwenyewe. Juzi tumeombea watu hapa, watu wamefunguliwa. Nimepokea shuhuda za ajabu hapa. Wale ambao mtaingia kwenye YouTube ukiandika MAHUBIRI TV, nenda fuatilia masomo yangu, utasikia story moja. Na hiyo sio story ambayo unasikia mtu anasimulia, utamsikia mtu mwenyewe akisimulia. Nilimpigia simu nikiwa live. Huyo mtu alinitumia ushuhuda hata mimi nilishangaza. Nilikuwa naendesha mahubiri huko Iringa, nikaita watu mbele kuwaombea, video inachukua kama hii ya leo, nikaupload ile hubiri kwenye YouTube. Huyo mama wakati anaangalia ile hubiri alikuwa na ugonjwa umekaa miaka kwenye mwili wake. Anasimulia, anasema nilipokuwa naangalia kwenye YouTube nikamwambia Yesu, nguvu iliyowaponya watu ambao nimeona wakinyosha mikono hapa, naamini iko hapa kwa njia ya imani, nami niguse. Anasema mchungaji, wakati unaomba kwenye YouTube nilisikia ugonjwa umeondoka. Kinachofanya tusione matokeo ni mashaka. Hiyo ndio shida. Nikwambie, katika ufalme wa Mungu kama kuna fedha ya kununua chochote unachohitaji inaitwa imani. Na angalia Yesu anapokuja duniani hatafuti kitu kingine, anasema mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataikuta imani duniani? Ndilo swali. Ndilo swali. Najua kuna watu jioni ya leo mmefika hapa. Najua uko hapa. Najua kuna watu tangu tuanze mikutano hii ni kana kwamba hujaona chochote. Nataka nikwambie, hata kama kambi hii iliandaliwa kwa ajili ya mtu mmoja, nami nakwambia toboa hapo hapo na wewe upate hapo hapo kwa huyo mmoja. Usikubali kambi hii ipite bure. Usikubali. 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 Leo kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna kijana mmoja nilipo ushuhuda juzi. Kuna vitu Mungu anafanya na mimi vinanishangaza. Tuliomba juzi hapa wakati wamekuja hapa mbele. Yeye alikuwa na allergy ambayo kila asubuhi na jioni huwa zinafunga. Anasema mchungaji, hicho ndicho kilinileta mbele. Anasema wakati maombi yanaendelea nikashangaa pua zimefunguka hapo hapo. Na nimeamka asubuhi allergy imepotea. Haleluya. Mama mwingine ambaye alikuwa hapa naye ameniambia mpaka nikashangaa. Ananiambia pastor, nilipimwa nikaonekana na uvimbe kwenye tumbo ni wa muda mrefu. Anasema na nikiminya kabisa ule uvimbe nilikuwa ninausikia. Na anasema wiki ijayo nilikuwa niko nafanyia operation. Anasema siku ile umeita watu hapo mbele na mimi nilikuja. Na anasema akanikumbusha hiyo siku. Anasema hiyo siku ulisema kila mmoja ashike ile sehemu ambayo inauma. Anasema nilishika. Anasema wakati maombi yanaendelea niliona kama niko ndotoni, maana nilikuwa nasikia ule uvimbe unashiriki. Anasema baada ya maombi, wakati watu wanarudi huku wanatembea kurudi, anasema nilikuwa kama kichaa kwa sababu natembea kurudi, watu wanatembea. Anasema uzuri kila mmoja alikuwa yuko busy kwenda kukaa, hakuna aliyenigundua. Anasema nilikuwa niko busy kuminya na minya, alafu nacheka. Anasema nacheka kwamba hivi hivi imekuwa, hivi imekuwa, mpaka akarudi akaenda kukaa huko. Amini usiamini, kuna nguvu ya Mungu kwenye kambi hii. Amini usiamini, kuna uwepo wa Mungu hapa. Na wakati mwingine naomba Mungu akufungulie uwe na macho ya rohoni ya kuona nguvu ya Mungu ikizunguka hapa. Kabisa. Kabisa. Na kuna wakati kabisa pastor wakati anahubiri, Pastor Brown, kuna siku alikuwa anahubiri hapa, aliongea hicho kitu hapa hapa, kwa sababu saa nyingine huenda hatui makini. Aliongea, alikuwa anahubiri, alifikia stage mwenyewe akasema ninafeel uwepo wa Mungu mahali hapa.
Ile si kwamba alikuwa anaongea tu, ilikuwa ni kitu real. Natamani kama ingewezekana, ingekuwa ni mamlaka yangu, ningemwambia Yesu, fungua macho yao waone. Kuna malaika wako hapa, wanapanda na kushuka, wanazunguka, wako hapa, wako busy. Laiti ungelielewa hili, usingelikubali malaika hawa waondoke bure. Mungu atusaidie. Na leo tunakwenda kufanya maombi katika staili hii leo. Na mimi nakwambia Mungu akikutendea chochote kile, usione woga kushuhudia. Sema ndio njia ya kumwaibisha shetani aliyekutesa miaka yote. Leo tunakwenda kufanya maombi katika staili hii. Naomba wale watoto waje, wale waimbaji. Wale wanaoimba, wale vijana wangu wako wapi? Hawapo. Nilikuwa natamani waimbe, kuna kitu nataka tukifanye sasa hivi. Kama wapo. Hawapo. Kama wapo, kama hawapo, kama hawapo nataka ni wapo. Hey, waje, waje. Naomba waje. Wakati watu wote mmekaa kwenye viti vyenu, mtasikiliza maelekezo mazuri ambayo nitakuwa nayatoa hapa sasa. Wakati hao wanaandaa wimbo wao vizuri, utabaki kwenye kiti chako hapo hapo ulipokaa. Hapo hapo ulipokaa. Wakati wimbo ule unaimbwa, wewe ukiwa umekaa kwenye kiti chako hapo, na kama una tatizo lolote, iwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto yoyote, wakati ule wimbo unaimbwa, wewe fumba macho yako, tumia huo muda kuomba. Utaona kile ambacho Mungu atakufanyia mwishoni mwa wimbo huu. Kama una hali yoyote inayokusumbua, na nataka nikwambie kitu kingine cha ajabu sana ambacho leo kitatokea. Hata kama kuna mtu ambaye unahitaji Mungu amguse na huyo mtu yuko mbali, hayuko hapa, wakati hao wanaimba, taja jina lake akilini mwako, muombee. Na ukitoka hapa baadaye, tafuta mawasiliano, utaniletea majibu wewe mwenyewe. Ninatamani leo muone nguvu ya Mungu ikiwa halisi kweli. Na itakuwa ni mara mbili, tutafanya awamu hii na tunafanya awamu nyingine. Chochote ambacho kinakusumbua, hata kama una shida ya spinal cord, chochote kile, usimwekee Mungu limit. Mwache Mungu afanye anavyotaka. Acha afanye anavyotaka.
May the Spirit of the Lord come down.
Tumia muda kuomba.
May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
Ongea na Mungu saa hii.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Hata kama kuna maumivu popote, shikilia sehemu yenye maumivu, maana nguvu ya Mungu inaondoa maumivu hayo.
May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord from heaven come down. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down.
Sikiliza nguvu ya Mungu inavyopita ndani yako.
May the mercy of the Lord from heaven come down.
Sikiliza vifungo vinavyoondoka sasa, maumivu yanavyoachia.
May the mercy of the Lord come down.
Ulipo ukiwa unaomba, unasikia tayari kuna kitu kimetendeka ndani yako.
May the love and peace of God come down.
Mshukuru Mungu.
Amen. May the love and peace of God come down. May the love and peace of God from heaven come down. May the love and peace of God come down.
Endelea kuomba ndani ya moyo wako, ongea na Mungu.
May the love and peace of God come down. Amen. May the love and peace of God come down. May the love and peace of God from heaven come down. May the love and peace of God come down.
Kama umemaliza, unaweza ukafungua macho yako. Kama unajisikia umemaliza, unaweza ukafungua macho yako. Kama bado, endelea kuomba. Mwambie Mungu mambo yako.
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down.
Asante sana.
I will never cease to praise my Lord. Amen. I will never cease to praise my Lord.
Mtukuze Mungu tu wakati huu ndani ya moyo wako kwa kile ambacho amekutendea.
I will never cease to praise the Lord, my Lord. I will never cease to praise my Lord. I will never cease to praise my Lord. Amen. I will never cease to praise my Lord. I will never cease to praise the Lord, my God. I will never cease to praise my Lord.
Asante sana, Mungu awabariki. Tunapokwenda kumalizia sasa maombi ya mwisho, ninaamini hata wewe hapo ulipokuwa umekaa umesikia uwepo wa Mungu. Ninaamini tayari kuna vitu ambavyo Mungu amekutendea. Niliahidi kwamba leo tutakuwa na makundi fulani ambao tutakwenda kuomba kwa ajili ya makundi haya, na makundi haya utakuja hapa mbele. Naomba watu wote wasimame tunapokwenda kumalizia session hii ya mwisho. Naomba unisikilize vizuri. Endapo una ugonjwa wa muda mrefu, leo tunaongelea habari ya miaka 12, sijui wa kwako ni wa muda mrefu kiasi gani, ila wewe mwenyewe unajua na unasema leo nahitaji Yesu na mimi niguse pindo la vazi lako. Mtu wa namna hii, sogea huko mbele. Hata mimi sitaki kujua ni ugonjwa gani, sitaki, ila unasema huu ni wa muda mrefu, muda mrefu, nahitaji Yesu aingilie kati. Toka huko ulipo, njoo huko mbele. Hilo ni kundi la kwanza. Hilo ni kundi la kwanza, naomba usogee, maana nakwenda kundi la pili sasa hivi. Kundi la pili, katika familia yenu kuna mambo umeyaona yanatokea yanafanana fanana, ni changamoto za familia zinafanana, ni shida fulani ukizitazama Kwenu zipo, kama sio kwako, kwa ndugu zako, yaani zinafanana fanana, na unakuta ni kwenye family moja, kama sio mtoto baba mkubwa, baba mdogo, au nyumba yenu, unakuta ni changamoto ambazo zinafanana. Na hata hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu amekusaidia kukuelewesha na amekuonyesha zile changamoto unaziona zinafanana kwenye familia yenu, umezikuta ziko sawa, na wote mnapitia changamoto kama hizi. Hata kama sio wote, lakini kuna watu wawili watatu wanapitia hizi, lakini katika familia moja. Unasema, Mungu, sijui ni kitu gani hiki, naomba uingilie kati, na wewe njoo huko mbele. Naomba tuimbe kidogo, damu imebubujika. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Tafuta nafasi upige magoti. Ili mfao kushukuru vipi mautini, nami nisiyekudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiyekudhuru, yani safi ndani. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, tumpate wapi Mungu anayetujali na kutupenda kama wewe? Leo tunakuja kama yule mwanamke ambaye miaka 12 alikuwa anateswa. Kuna watu wamekuja hapa mbele wana magonjwa ya muda mrefu. Ni muda mrefu kiasi gani, Mfalme? Hata mimi sijui na wala sitaki kujua, maana mimi sina cha kuwapa, ila wewe una maji ya uzima. Na kusihi sasa, kwa kuwa nguvu yako iko mahali hapa, mguse huyu ambaye ameteseka kwa muda mrefu. Ile miaka yake ambayo ameteseka, iwe ni mwaka, iwe ni miezi, kwake ameiona ni muda mrefu. Ile nguvu iliyomgusa yule mama ikamguse naye sasa, akapokee kufunguliwa kwake. Kuna wengine wamekuja hapa mbele na changamoto za kifamilia, kuna shida zinazofanana na wamejiuliza maswali, ni mambo gani haya, wamekosa majibu, lakini kwako kuna majibu. Wewe ambaye unagusa watu na kuwaponya na kuwabadilisha, naomba ukaiguse familia. Je, sio wewe uliyemponya Naamani ukoma wake? Unaweza kutenda hivyo hadi sasa. Ondoa hizi laana katika familia. Wengine hata hawahusiki nazo, makosa sio ya kwao. Nashukuru kwa sababu damu ya Yesu inaosha laana zote, nazo zinakwisha na wanakuwa huru. Lakini kuna mizigo ya dhambi zilizoshindikana. Naomba ukatetee watoto wako, wape nguvu ya kushinda, maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watie nguvu wawe washindi. Lakini Wafungue macho ya rohoni waweze kuona, waone ya kwamba kifo chako msalabani kimemaliza changamoto zote, na tukienda kwako kwa imani zinaondoka, na hata kuna zile ambazo huenda zitachukua muda mrefu, tukija kwako unatupatia neema ya kuvumilia na kusonga mbele hadi wakati utakapofika. Nakushukuru kwa sababu katika Biblia yote umeweka historia za ushindi, lakini pia na madhaifu ya watu, ili tujifunze ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa washindi tukikutegemea wewe. Wanaorejea nyumbani kwao jioni ya leo, wapatie usafiri mzuri, wapatie ulinzi, na kesho utulete wote tusikie maneno yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.